Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Sadaka ya mtumishi ndani mwa mtumishi. Kitabu cha Mithali 11:25. Biblia inasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Somo letu linasema sadaka ya utumishi ndani ya utumishi. Maana yake ni nini? Sadaka ya mtumishi ndani ya mtumishi ni matoleo maalum yatolewayo na mtu wa Mungu. Ni matoleo maalum yatolewayo na mtu wa Mungu kwa lengo la kutegemeza utumishi wa mtumishi. Tumesoma maandiko matakatifu yanasema, Mithali 11:25, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, maana yake itafanikishwa. Lakini huyu mtu afanikishwe, lazima alishe, lazima anyweshe, ndipo atanyweshwa. Mathayo 10:41. Biblia inasema kuanzia mstari wa 40 na 41, Mathayo 10:40 na 41, awapokeaye nyinyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii, kwa kuwa ni nabii, atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki, kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu yoyote, na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ng'aa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, hamtapotea, haitampotea kamwe thawabu yake. Biblia inasema awapokeaye nyinyi, akina nani? Kwa maneno haya aliyasema Bwana Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake mitume. Anawaambia, nendeni mkahubiri, nendeni mkatangaze habari njema, huko nimeandaa watumishi watakaowapokea. Kwa tunapohubiri Injili, tunapofanya kazi ya Mungu mahali popote, tegemeo la mtumishi wa yote ni kupokelewa. Kwa lazima awepo mtu anayepokea mtumishi. Kwa Mkristo muumini unawajibika kumpokea mchungaji wako. Hawapokeaye nyinyi anipokea mimi, anasema Yesu mwenyewe. Kwa itakuwa ni jambo la ajabu sana ukae bila kuwa na mchungaji, ukae bila kuwa na mtumishi. Kwa maandiko yanasema awapokeaye nyinyi, maana yake kuna watu wanapaswa kupokelewa. Ni wajibu wako kwa nafasi yako, ni wajibu wako kwenye maisha yako kumpokea mtumishi aliyeletwa kwako. Biblia inasema ampokeaye nabii, naomba niangalie mimi, ampokeaye nabii. Kuna mtu anaitwa nabii, kuna mtu anaitwa mchungaji, kuna mtu anaitwa mtume, kuna mtu anaitwa mwinjilisti, kuna mtu anaitwa mwalimu. Ukimpokea utapata thawabu iliyoko juu yake. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Mithali 11:25 ndio mstari wetu main mstari. Lengo la sadaka ya utumishi ndani mwa mtumishi, lengo lake ni nini? Lengo la kwanza la kutoa sadaka ya utumishi, hii ni sadaka ya hiari, usisahau. Lengo la kwanza ni kuvuta baraka za kitumishi. Lengo la kwanza ni kuvuta baraka za kitumishi toka kwa mtumishi kupitia sadaka ya utumishi. Lengo la kwanza ni kuvuta baraka za utumishi toka kwa mtumishi kupitia sadaka ya utumishi. Ampokeaye mwenye haki, ampokeaye mtumishi atapata thawabu. Kwa mtumishi wa Mungu yoyote ambaye Mungu amempaka mafuta, ana baraka za utumishi. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 15, utamuona Bwana Yesu Kristo alipoingia katika mji wa Samaria, mji mmoja uitwao Sikari, karibu na shamba la Yakobo alilompa Yusufu. Pale kulikuwepo kisima cha Yakobo.
Na pale kwenye kisima alimkuta mwanamke mmoja ambaye amekuja kuchota maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, naomba maji ya kunywa. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa. Kwa Yesu hapa anakiwa, anamwambia mama, nipe maji. Kwa maamuzi ya kumpa maji Yesu yako kwenye mikono ya mama. Kwa yule mwanamke Msamaria akatoa sababu, akasema, nyinyi Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani, imekuwaje leo wewe unaniomba maji? Hoja hapa, Yesu anataka maji ya kunywa. Sadaka ya utumishi ndani ya mtumishi. Kwa mtumishi akawa na sababu, maana yake aoni umuhimu wa kumpa maji Yesu. Kuna watu ndani ya kanisa hawaoni umuhimu wa kuwatunza wachungaji wao, hawaoni umuhimu. Sadaka ya utumishi ndani mwa utumishi, lengo ni kutegemeza utumishi wa mtumishi, sio kutegemeza kanisa. Mtumishi ana maisha. Kwa Yesu akasema, nyinyi ambao nimewaita, sijawaita mkafanye biashara sokoni, nimewaita mpokelewe na watu. Mathayo 10:40 hadi 42. Ampokeaye nabii, ampokeaye nabii, awapokeaye nyinyi anipokea mimi. Kwa si afya sana umkute mchungaji au mtumishi wa Mungu yupo kwenye madiri ya biashara. No, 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 inagoma. Maana yake Mungu anapokuita anakutenga na mifumo ya kawaida, anakupa mfumo wake. Kwa sisi ambao tumeitwa, tumeondolewa kwenye mifumo ya biashara za mtaani. Nakumbuka wakati napokea wito, namuaga mkurugenzi wangu, namwambia ninaenda kufanya kazi ya Mungu. Swali la kwanza aliniambia, utaishije? Una watoto utaishije? Una mke utaishije? Kwa nini ananiuliza nitaishije? Anajua kwamba mfumo wa mtu wa kawaida kuishi ni lazima afanye biashara. Naaga toka kwenye nafasi ya umeneja, nasema na kwenda kuhubiri, naacha mshahara, naacha maisha. Kwa huyu bwana ananiuliza utaishije? Kwa haraka haraka nikamwambia nitaishi kama watumishi wanavyoishi. Kwa sababu ningemwambia nitaishi kwa sadaka kutoka kwa nani? Unapoanza kanisa hakuna sadaka. Awapokeaye nyinyi anipokea mimi, ampokeaye nabii atapokea thawabu ya nabii. Kwa nikamwambia naenda kufanya kazi ya Mungu na kwenda kuhubiri na kwenda kuanzisha kanisa. Kuna akiba ile ambayo nilikuwa nimekusanya nikiwa kazini, nikaiweka kwenye kazi ya Mungu. Swali la pili alioniuliza yule bwana, nikusaidie nini? Sasa unaondoka. Nikamwambia yule ndugu, nisaidie viti 500. Kwa kanisa hili likaanzia kwenye ukumbi. Yule bwana akanipa sadaka yake ya viti 500. Nikaenda nikavipanga. Siku hizi nilipata watu 20. Natangaza Yesu yuko hapa. Hawapokeaye nyinyi anipokea mimi. Kwa siku ya kwanza ninakodi vyombo vya kuhubiria. Nikakodi vyombo zaidi ya mwaka mmoja. Watu wanakuja nakuta vyombo, lakini nimekodi. Sadaka hakuna. Napiga kiakiba nilichokusanya miaka zaidi ya 10. Baadaye nikaamua kununua vyombo mimi mwenyewe. Nikatoa fedha, haleluya. Miaka ile zaidi ya milioni 16 nikanunua vyombo. Kila kitu nikafunga kanisani. Watu wakamshangilia Bwana, haleluya. Awapokeaye nyinyi anipokea mimi. Na anasema Yesu tukimpokea mtumishi, tumempokea Mungu aliyemtuma Yesu. Baadaye tukatoka tulipokuwa, tulikuwa tuko Silentini, tukaja Mwenge. Tukatoka Mwenge Silentini tukaja Haideri Plaza. Haideri Plaza ibada ya kila Jumapili tulikuwa tunalipa dola 300. Mwaka 2007 tumekaa Haideri Plaza miaka mitatu. Akiba ilipoisha nikaenda benki ya Azania benki, nikakopa milioni 36 nikamlipa muhindi ili tusali. Nikakopa milioni 36 mwaka 2007 nikamlipa yule muhindi wa Haideri Plaza. Fedha ilipoisha ile, tukaingia kwenye viwanja vya Sabasaba 2010. Sadaka ya utumishi ndani ya mtumishi.
Wakati wenzangu wanakopa wanakwenda kufanya biashara, mimi nakopa kufanya biashara ya Mungu. Ile milioni 36 ilinizungusha sana. Sina biashara. Nimeilipa ndani ya miaka 7. Toka 2007 nimemaliza kulipa hela ya mwisho 2014. Kwa unapoamua kumtumikia Mungu, maana yake unavuta thawabu. Wakati mwingine huwa anacheka sana napoona mtu analeta dharau, nashindwa kumuelewa kabisa. Tumekaa kwenye viwanja vya Sabasaba vile, baadaye tukaja Mtongani. Tumekaa eneo la Mtongani miaka 8 pale, tukajenga kanisa kama la milioni 200, 250. Kutegemeza utumishi wa mtumishi, unahitaji watu wa kujitoa, watu ambao watamthamini Mungu kuliko makampuni. Kwenye Biblia kuna watu walitoa mali zao kutegemeza utumishi wa mtumishi anaitwa Yesu. Biblia inasema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Kwa watu hawa walimhudumia Yesu kwa mali zao. Wanajua Yesu anatakiwa aende hapa na pale kufanya kazi, atakwendaje asipopelekwa? Wakampeleka. Naomba niangalie mimi, Biblia imewataja hawa. Kwa mwaka ule nilipokopa milioni 36, nimerejesha benki milioni 114. Toka 36 rejesho, miaka 7, milioni 114 nimerejesha. Kwa leo ninapokufundisha nilikuwa na tafakari. Kwa Yesu anamwambia yule mama, nipe maji. Yohana sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 15, anaambia nipe maji. Kwa Yesu alifahamu huyu mama ana uwezo wa kuteka maji na kampa, lakini mama alikataa. Akaanza sababu, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, hatuchangamani. Inawezekana hata wewe ukawa na sababu. Huwezi kuitegemeza kazi ya Mungu kwa sababu. Una sababu, bila sababu huwezi kufanya. Kwa hata yule asiyetoa sadaka ana sababu, na anayetoa sadaka ana sababu. Nakumbuka wakati natoa fedha kununua vyombo, nilikuwa na mtu mmoja rafiki yangu, tuko China. Natoa kadi yangu ya benki, namwambia kata hela hizo. Yule bwana aliniuliza, what are you doing? Unafanya nini wewe? Nikamwambia nanunua vyombo vya kuhubiria injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alikuwa ananunua vyombo vya biashara. Kwa yeye wakati anapakia mzigo wa kwenda kuuza, mimi napakia mzigo wa kumtumikia Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Alikuwa na sababu, nami na sababu. Akaambia, what are you doing? Analishangaa. Nawezaje kutoa pesa yote namna ile? Nafikiri alishika moyo huko kwa ndani. Maana yake ningelizungusha, ningelipata nyingi. Sadaka ya mtumishi ndani ya utumishi. Kwa ukitaka uvute baraka zilizoko ndani ya mtumishi Yesu, lazima umtumikie kwa mali. Kwa Yesu anamwambia mama, we Msamaria wewe, unakataa kunipa maji? Yohana 4:10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba na yeye angelikupa maji yaliyo hai. Maana yake unapotoa mnabadilishana, unampa vya mwilini, anakupa vya rohoni. Kwa ndani ya mtumishi anayesimama mbele yako kumtumikia Mungu kuna kitu. Kwa wewe ni Mkristo, jifunze. Unapobarikiwa kwa neno, usibarikiwe kwa neno tu, barikiwa na kwa sadaka pia. Unasikia neno kwenye redio, unasikia neno kwenye televisheni, si bure.
Wako watu wametoa mali zao, wako watu wametoa maisha yao kuhakikisha kwamba Yesu anasema ungelijua. Kumbe mama alikuwa hajui. Inawezekana hata wewe hujui, kisha toa kazaka kwa sababu kamefundishwa kama sheria, huwezi kufanya kazi nyingine. Yesu anasema kama ungelijua karama ya Mungu, ni nani akwambiaye nipe maji, ungelimuomba naye akupe maji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa. Yeye anayelisha atalishwa, anayenywesha atanyweshwa. Nipe maji ninywe, hakutoa. Akatoa sababu zenye sababu. Leo acha sababu, chukua sababu. Kwa kile kipawa, ile thawabu iliyoko ndani mwa mtumishi utaipata kwa kutoa maji, kwa kutoa mali zako. Kwa haki na mama ametajwa, walitoa wakapokea kipawa. Ilikuwa na mtafakari, Mungu akaniambia wafundishe watu somo hilo, sadaka ya utumishi ndani ya mtumishi. Lengo la pili, unapotoa sadaka ya utumishi unajitafutia ufadhili wa kimungu. Kwa sadaka ya utumishi ndani mwa mtumishi ni kutegemeza kazi ya Mungu, kazi ya mtumishi personal. Kwa ukifanya hivyo, Mungu anakuwa mfadhili wako. Kitabu cha Samueli wa pili sura ile 22. Basi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu mbele zake. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, na kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotofu utajionyesha kuwa mkaidi. Kwa lugha nyingine, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hapa anasema kuna watu wanafadhili. Hawa ni wakereketwa wa Injili, hawako tayari kuona msalaba unaaibika, wanatoa mali zao kufadhili kazi ya Mungu. Maana yake unasimama, unaweka mali zako kuibeba kazi ya Mungu iende. Lakini kazi ya Mungu unaiona wapi? Ndani ya mtumishi. Kwa hawa walipoona Yesu ana utumishi, wakaufadhili utumishi. Walipoona huduma ya Yesu, wakaifadhili huduma ya Yesu. Kwa Biblia inasema Mungu atakuwa mfadhili kwake mwenye kufadhili. Unapoona injili inahubiriwa kwenye vyombo vya habari, Yesu anasema ninayowaambia sirini yahubirini juu ya dari. Lakini leo unapopeleka kipindi kwenye televisheni ni gharama. Lakini inawezekana ukafurahia injili kutoka kwenye televisheni, lakini usihesabu kwamba yule mtumishi amegharimika. Siku moja mtu mmoja akaniambia, mchungaji, naomba unisaidie, wale wazungu wako waliokupa msaada ukajenga kanisa lile pale Kijichi, nitafutie na mimi wazungu. Nikamwambia yule mtumishi wa Mungu, mzungu wangu mimi ni Yesu. Kwa kuna watu wanaamini mambo makubwa yanafanywa na wazungu, bila mkono wa mzungu haiwezekani. Nataka nikwambie huo mwiko sisi imewezekana. Kwa kuna watu wanafikiria kila kitu mzungu. Kwa nikaanza kumueleza nilikotoka na nilipo. Akaniangalia, hakuamini. Anasema mwenye kufadhili nitamfadhili. Kwa kuna watu ambao wanategemea wazungu ndio wanaowafadhili. Sisi au mimi nafadhiliwa na Mungu. Mmoja siku moja akaniambia, bwana kule Marekani kule ukienda kuna wazungu, twende. Akasema haya twende. Tukafika, wazungu niliwaona. Mungu akaniambia acha kuuza utumishi wangu. Nimekuleta hapa sio kwa ajili ya kuomba misaada, uone wenzako wamefanyaje mpaka wamefika hapa. Kwa nikaliona lile kanisa kubwa sana, complex kubwa. Kanisa linaweza kuingiza watu 10,000 kwa wakati mmoja. Nikamwambia Mungu asante kwa ziara hii. Kama hili hili au nusu yake na mimi naliweka Tanzania. Kwa mawazo yale ya kuwaza siende kwa mzungu fulani ukajieleze, ilishindikana. Lakini hapo hapa kanieleza mchungaji fulani kapewa, kaambia sawa kapewa, mimi sijapewa. Waswahili wanasema usitembelee nyota ya mwenzio bwana. Mimi huko sio kwangu. Kwa niliporudi nikafika hapa ndo nikaanza kuchanganya kichwa, 1 kujumlisha 1 2, 2 kujumlisha 2 ngapi? Kwa Mungu akasema nitakuwa na wewe.
Panga mipango ya kueleweka. Maadamu ni kazi yangu nitakufadhili. Ndio ninapata wazo la kuziendea benki. Lakini kwa miaka 8 mfululizo nilipokuwa napata sadaka ambayo inaitwa zaka, na zaka ni sadaka ya chakula cha mtumishi kwa mjibu wetu sisi na Biblia yetu. Unamlisha mchungaji labda kwa zaka hivi. Nikaweka akiba, nikaweka akiba, nikaweka akiba, nikaweka akiba, ndio nikapata jengo hili. Kile ambacho ningekichukua kama wengine wanavyochukua, mimi sikuchukua. Mwenye kufadhili Mungu atamfadhili. Kwa ninapopata chochote toka kwa yoyote, nawaza kazi ya Mungu ndani inaendaje na itakaaje. Kuna watu hawana mahali pa kukaa, kuna watu mnahangaika kila wakati, moyo unauma. Na watu hawana dogo, wakatubadilishia jina, wakatuita jina la watu wanao wa mama, kanisa la kwa mama, ili tuonekane hatufai. Na kanisa lile kwa mama, unaonaje upewe chakula ambacho unatakiwa ule, lakini unasema sili kwa ajili ya Bwana? Maana yake wewe ni mfadhili. Mapato ulio nayo Mungu amekupa ule, lakini unaweza ukajinyima ukampa Mungu. Haina maana una tumbo, haina maana una moyo, haina maana wewe sio binadamu. Wewe ni binadamu. Siku moja akaja rafiki yangu mmoja, alipofika hapa, ni mfanyabiashara yeye. Alipofika hapa, tena kipindi hicho hajaweka chochote humu ndani. Na akuta hakuna. Alisema, mchungaji, mimi ni mfanyabiashara kama unavyojua, nina gorofa 3 Kariakoo na gorofa 1 Magomeni, na nimeokoka na mpenda Yesu. Najiuliza nimemtumikia Mungu kwa kiasi gani? Uko mbinguni mimi nitasimama wapi? Kamtia moyo, nikamwambia songa mbele, hujachelewa. Akaangalia juu, akaangalia mapana na marefu. Akasema, mchungaji, hiki ni kiwanda. Ungekiweka kule Kibaha, wewe ni milionea. Nikasema ni kweli ni kiwanda, ni lango la mbinguni. Kwa thamani ya thamani ni kiwanda, lakini kiwanda kinachotengeneza watu wamuone Yesu. Nataka nikwambie yule ndugu, kwa sababu ni mkweli, alipiga magoti kwenye udongo hapo. Na mchungaji, naomba niombee niondoke. Alishiwa nguvu, hataki kuendelea kuangalia kwa sababu anapata hukumu ndani. Amefanya nini na Katunzi amefanya nini? Biblia inasema kila kazi ya mtu itapimwa. Tutapimwa tu. Unanielewa my friend? Asali hapa, anasali anakosali. Kwa hiyo ananikombea mimi na askofu wake, ananikombea mimi na mchungaji wake. Ni watu wawili tofauti, ila wote wameitwa na Bwana. Kidogo ulicho nacho, ukiamua kwamba nakiweka kwa Mungu, Mungu ataonekana. Kwa nimewaeleza, nilianza na milioni 36 kukopa ili kuifadhili kazi ya Mungu, sikuipeleka kwenye biashara. Nikakusanya hizi zaidi ya dola 200,000. Baadaye nikaenda mbele, tumekwama hapa na pale kutoa mizigo bandarini. Mashine zimekuja, vifaa vimekuja, makontena yako bandarini, hakuna fedha. Storage yetu ilikwenda mpaka dola 40,000 storage. Unapata pesa wapi? Nikakimbia kipindi hicho kwenye microfinance moja, nikakopa milioni 150, nikalipa storage. Lakini lengo ni kufadhili kazi ya Mungu. Kwa lile deni nikarejesha milioni 250, 100 zaidi. Mwenye kufadhili Mungu atamfadhili. Kwa wakati mwingine ukisimama ukasema jamani kuna 1 2 3, mwingine anasema mchungaji anataka kutupiga. Ili usionekane mpigaji, unajiongoza mbele zaidi. Tumetukanwa sana sisi, tumezalilishwa sana sisi. Nilipokuwa naongelea kuna kanisa linakuja litakuwa na nguzo katikati, wakasema kutokea wapi? Kwa ninaongea hapa na wengine wanaongea mlangoni pale, wanavunja watu moyo, wasiniunge mkono, yule mpigaji tu. Lakini ashukuriwe Mungu amenitakasa. Kiala anyonyisie fijo. Nyakyusa tunaelewana. Kwa wakati watu wanasema napiga, mimi napiga. Kwa akutukanaye akuchagulii tusi. Sijai kuiba hela ya mtu mimi. Hata nilikokuwa nafanya kazi. Mimi nimefanya kazi na Wahindi, siku naondoka wamekuja ukagua mali zao. Walikuwa wananiamini, wananiita pastor. We trust you. Nimekabidhiwa mali mimi ya bilioni 1 mwaka 2000 bila kusainishwa kokote. Wananiambia tumesikia habari zako wewe. Umeokoka, ni mtu mwaminifu.
Wakaniambia lakini ukiamua kubadilika it's up to you. Sisi hatukusainishi kokote, kwa sababu kusaini tu kokote hakuwezi kulazimisha usiibe. Kama ni mwizi ni mwizi hata kama umesaini. Kwa ule uaminifu wakanipa kazi kubwa. Wakanipa maisha humo ndani. Siku mimi naondoka na kabidhi ofisi yao tap. Kaja mkaguzi wa ndani, tumefanya mahesabu, tumemaliza. Kesho tunasafiri, tulikuwa Unguja Zanzibar. Tunatakiwa tuje Dar ili wampeleke manager mwingine. Asubuhi akaja mteja na milioni 60. Nikatoa mzigo wa milioni 60 nikamuuzia. Jana tumehesabu, tumefunga mahesabu. Muhindi yuko hotelini, mimi niko ofisini. Nabeba vya kwangu nikauza. Nilikuwa na jamaa mmoja nikaona anatetemeka hivi. Ananiangalia maamuzi yangu ni yapi. Na mimi mbele yake nikachukua simu ya bosi wangu Muhindi mmoja. Nikamwambia bosi, 1 2 3, kuna mteja amepatikana hapa, kwa sababu tumeshafunga stock, nimetoa stock ya milioni 60, naomba niruhusu nipande ndege, isipande boti, ili nifikishe huo mzigo, alafu nyinyi mtakupa na item ambazo nimezitoa ili tuweze kuendelea. Kaambia what? Kaambia what? Ukiwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Mungu atakupa na ya kwako. Akushangaa, unaongelea hela wewe? Che kushika hela. Bwana asifiwe sana. Nasikitika sana. Kwa nikafikisha hiyo kazi. Nilikuwa na uwezo kuichukua. Yule ambaye angeingia kazini angefungwa kwa wizi wa milioni 60. Kumbe nimeiba mimi. Ingenisaidia nini? Singekuwa inanihukumu mpaka leo. Hata ningekuwa nimeoga nikajitakasa bado. Kama ni ushuhuda, maana yake ungekuwa ni ushuhuda pia kwamba nimefunga mtu, mimi nimemharibia mtu maisha. Uwezi ukaiba ukasema utatubu. Upuuzi huo. Napewa mali za watu unaiba unasema nitajitakasa kwa damu Yesu. Yesu sio muuni wa namna hiyo. Nafundisha kanisa kuwa mwaminifu. Somo letu tunalojifunza ni utumishi. Sadaka ya utumishi ndani ya mtumishi. Kwa wakati mwingine huwa nashangaa, namshangaa mtu tu duni tu. Tulipoanzisha Januari hapa mfuko ule wa wajenzi wenye hekima, Bwana ananiambia wafundishe watu waweke akiba. Nikafundisha nikaandika na vitabu viwili. Likaibuka kundi la watu likaanza kupita nyuma yangu. Mchungaji ana sasa hivi ana shida ya hela, anataka kutuibia. Wakipitisha hiyo propaganda, imenisumbua sana. Mimi na shida ya hela, mimi na shida na Mungu. Kama sikuchukua za Wahindi, nichukue za kwako. Sijawahi kuchukua hela ya mtu. Nyinyi ni shahidi. Nani amechukulia hela yake hapa? Anyoshe mkono. Kwa wanatembeza udhalilishaji, wanaongea tu. Wengine tuliwapa nafasi za kusimama madhabahuni, wananidhalilisha mimi. Mungu anakwenda kulipa. Mimi sina shida ya hela kabisa. Sifundishi hapo unipe hela, na kufundisha hapo uelewe. Hukunilazimisha kwenda benki kukopa, nimekwenda mwenyewe. Na mapatano na Mungu inalipwa hiyo bila wasiwasi. Lakini leo wewe utoe 100,000, utoe si 50,000, alafu mimi nikaichukue si nikale. Nakula nini pale? Ili uweje? Nijipige risasi mimi na wakati najua. Yaani ningekulia hela yako alafu nitamchunga nani sasa? Maana yake nitakuwa nimestaafu. Isimesha waibia. Mimi siwezi kuiba hela mtu. Kwa nia ilikuwa ni nzuri, watu wakaigeuza. Wakaitia ndimu, wakaitia kachumbari na kalimati ndani. Wakachafua. Mimi sinunuliwi. Yule bwana alipofikiria mimi nahitaji sijui fedha, siku moja akaja ofisini akaambia, mchungaji, Mungu ameniambia nikupe milioni 50. Akamwambia amina. Unataka nikwambie hapana? Nikasema amina. Alafu zilete ziko wapi? Akatoka kaenda kwa mtu mwingine, mchungaji ameniambia nimpe Mungu Mungu ameniambia nimpe mchungaji milioni 50. Akatoka kaenda kwa mtu wa pili, mchungaji, Mungu ameniambia nimpe mchungaji milioni 50. Akaenda kwa mtu wa tatu akamwambia, Mungu ameniambia nimpe mchungaji milioni 50 kwa sababu ana shida, ndio maana ameanzisha wajenzi wenye hekima. Nashukuru Mungu sikuchukua hela yake. Mimi sinunuliwi, sina bei. Mwambie jirani yako mchungaji hana bei. Bei yake ni Yesu msalabani. Alitununua, nimeshanunuliwa. Mimi nimeshanunuliwa bwana. Hakuna cha burubendi wala mkate kuninunua. Nilishanunuliwa. Ufunuo 5:9-10. Mungu gani huyo? Mungu gani huyo? Nashukuru Mungu sikubeba sadaka za aibu. Sadaka hizo hizo zimemula mtu mmoja, wa pili, wa tatu.
Kwa very simple unaliwa. Mtu anakusaidia shilingi 100 alafu anakutangaza, nimempa nauli mimi. Si afadhali umnyime usimtangaze? Mambo gani haya? Tumefika huko. Ni heri usishone ili uwe salama. Ni heri usitoe ili uwe salama. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kwa ndugu zangu wapendwa, mtu asigeuze mioyo yenu. Mimi ninaposimama hapa nikakwambia kitu kimetoka kwa Mungu, mimi sina propaganda. Hili somo ninakufundisha, nimekaa. Mungu akaniambia kalifundishe kanisa sadaka ya utumishi ndani mwa mtumishi. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, nipe maji. Alikuwa na uwezo kuchota maji mwenyewe. Kama Yesu ameweza kufika kisimani, sangeweza kuchota. Kwa leo unaposhirikishwa sadaka si za injili, sadaka za ni unashirikishwa ushiriki. Hatuwezi kujifungia ndani kwamba sasa kwa sababu kuna hela tusimwambie mtu mwingine kutoa. Toa. Aliyepewa vingi anadaiwa vingi na aliyepewa vichache anadaiwa vichache. Kwa unaposhirikishwa kutoa sadaka, usimdhalilishe Mungu kwamba bila wewe msalaba unaanguka. Wewe msalaba uanguke? Msalaba wa leo huu, msalaba una umri kuliko wewe. Haujawahi kuanguka huu. Kwa unapoifadhili kazi ya Mungu, Mungu atakufadhili. Fadhili za Bwana taziimba milele. Kwa Mungu anakuwa mfadhili wako. Na we mama, siku ya leo fadhili kazi ya Mungu. Nasema fadhili kazi ya Mungu. Fadhili kazi ya Mungu. Acha kutoa kafara za wapumbavu. Watu ambao wana viburi wanafikiria wao, bila wao Mungu hayupo. Mungu ni Mungu tu. Mungu ni Mungu tu. Sababu ya tatu ya kutoa sadaka ya utumishi ndani mwa mtumishi ni kuvuta upako uliomo ndani ya mtumishi ili uwe juu yako kukusaidia kupenya mahali ambapo usingepenya kirahisi. Maana yake upako ulioko ndani ya mtumishi unaweza kuuvuta ukawa sehemu yako, portion. Ampokeaye nabii atapokea thawabu ya nabii. Kwa unapotoa sadaka ya mtumishi, maana yake unavuta upako. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 32 unamuona mwanamke Mshunami. Huyu mama alimwambia mme wake, mme wangu huyu mtu anayepita katikati yetu ni mtu wa Mungu. Naomba huyu mtu wa Mungu huyu tumwekee chumba kimoja ili anapopita yeye au analala kwetu. Kwa ukitaka upako uliopo kwa juu ya mtumishi, jiconnect na mtumishi. Kwa huyu mama akaona nyumba yake ina kitu, inapwaya, lakini akasema kwa habari ya fedha ninazo, kwa habari ya mali ninazo, natoa nyumba yangu, chumba changu, natoa sadaka. Akamwambia mume wake, na mume wake akakubali, akatoa sadaka ile. Ule upako uliokuwa kwa Elisha ukaingia kwenye marango ya nyumba ya mwanamke Mshunami. Elisha akaenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, siku moja akamwambia Gehazi mtumishi wake, huyu mama ametutunza namna hii, tumfanyie nini? Akamuita yule mwanamke Mshunami, we mama, we umetulisha, umetunywesha, tunakaa nyumbani kwako, kila tukipita tunapata hifadhi hapa. Mama, nikuombee nini kwa Mungu au kwa nani? Kwa mfalme? Kwa yule mama akasema, kwa habari ya cheo, mimi ni na cheo. Mwanamke Mshunami alikuwa ni mwanamke ana cheo, influenced, anajulikana. Ndio maana ametaja mwanamke wa eneo la Shunemu. Kwa na wewe mama unaweza kujulikana ndani ya taifa na nje ya taifa, wakajua kuna mwanamke wa shoka. Ukiona hata nyuma nyumba hujulikani, kuna shida wewe. Maana yake utumishi wako upo kwenye kikapu. Kwa kuna watu mtaani watatambua, yule mtumishi pale. Lakini kuna wengine anwani hamna. Biblia unatoka umeificha, umeitia kwenye kiroba. Maombi mtaani ufanyi, ushuhudi, nani anajua yeye mtumishi? Weka bango kwenye nyumba yako, waambie Yesu yuko hapa. Kuna mtu atakuwa anamtafuta Yesu, atakuja kuuliza Yesu yuko wapi? Hapa. Hapa wapi? Unaambia tuende nikuonyeshe, unamleta kanisani. Kwa kama unaweza ukaweka bango la biashara, weka na bango la huduma. Yesu yuko hapa. Mtu atasoma Yesu yuko hapa, maana yake nini? Ngoja nikaulize, huyu Yesu ambaye unasema yuko hapa yuko wapi? Ambia tuende nikuonyeshe anakopatikana. Unapanda naye gari taratibu chachi, mwambia pale ndio hapa.
Hapa ndiko pale. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Usiache anwani, nenda na anwani yako. Kasome Wafalme wa Pili sura ya 5, utamkuta dada moja alienda kuosha vyombo kwenye nyumba ya mtu, lakini alienda na bango, Yesu yuko hapa. Akashuhudia, akasababisha Naamani mwenye ukoma kutakaswa. Zamani tulikuwa tuna print na t-shirt unavaa, Yesu anaokoa. Unainiga vizuri, unapanda na daradara, mtu anasoma, anayechefuka mwacha achefuke. Yesu anaokoa. Umempiga kwenye tumbo alafu unatunisha na tumbo mbele. Pedishe. Yesu anaokoa namna hiyo. Lakini leo naona aibu. Jana usiku nilikuwa natoka Morogoro. Nimetoka Morogoro saa 1:30 na treni ya SGR. Pigia makofi SGR. Tutamkumbuka Magufuli tu. Kwa nimetoka pale saa 1:30, nimefika Dar es Salaam saa 3:16. Mpe Bwana Yesu makofi. Lakini kwa sababu nilikuwa natoka kwenye semina kwa Mwalimu Kasege, nimeingia na Biblia yangu ndani ya treni. Wenzangu wameweka malaptop na mimi nimeweka Biblia yangu pale juu. Hakuna shida. Lakini ningekuwa wewe naitia kwenye kiroba, wasinitambue mimi mchungaji, nitambulikane mimi nani? Ibaka. Weka bango. Weka bango, weka bango dada, weka bango. Ukiona watu wanakusumbua, ukipita watu wanakupigia miruzi. Piga t-shirt mwanangu, mgongoni andika Yesu yuko hapa. Badala ya miruzi watakwambia Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, mtumishi Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu usomeki, watu wanaangalia godoro mwanangu. Punguza miruzi kwa kuweka bango. Halo. Mko akina dada vizuri hapo eh? Piga t-shirt yako nyuma andika Yesu yuko. Watu wasiangalie kwingine. Tangaza Yesu. Lakini Yesu asomeki, watu inabidi utembee wanaangalia mguu kama utakatika. Na wenyewe haukatiki. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Huyu mama Mshunemu akamuingiza Mungu ndani. Huyu mama baada ya muda Elisha akamwambia, kwa sababu umetunza, Mungu akupe mtoto. Pako ukaingia ndani. Gehazi anasema huyu mama ni mzee na mme wake ni mzee. Manake kwa lugha ya kawaida hawawezi kuzaa. Lakini kwa imani na kwa sadaka yake aliyoiwekeza kwenye utumishi wa Elisha, yule mama akapokea uwezo wa kupokea mimba. Akazaliwa mtoto. Nasema akazaliwa mtoto, na mtoto wake anazaliwa. Biashara yake inazaliwa, huduma yake inazaliwa, heshima yake inazaliwa, kipawa chake inazaliwa. Kile ambacho watu walisema hapa hakitaonekana, kwako kitaonekana. Baba yako kujenga, wewe utajenga. Baba yako kuwa tajiri, wewe utakuwa tajiri. Ndugu zako wakumiliki, wewe utamiliki. Ndugu zako wakutawala, wewe utatawala, kwa sababu unayemtumikia ana upako wa kutoa chini kupeleka juu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa yule mama akabadilisha maisha yake kwa sababu upako umeingia. Ampokee haye nabii atapata thawabu ya nabii. Mathayo 10:41. Kwa nabii akaingia kwenye nyumba ya Mshunemu. Kwa nyumba ya Mshunemu ikawa nyumba ya nabii. Na ikiwa nyumba ya nabii kuna upako wa kinabii. Nyumba ya Mshunemu ikampokea nabii Elisha. Kwa automatically ile nyumba ikawa nyumba ya kinabii. Baadaye ile mtoto akazaliwa. Baadaye mtoto akakua. Bwana asifiwe. Siku moja mtoto akafa. Adui akasema, mama wewe sio nabii. Nabii yule muongo. Mtoto akakata roho. Yule mama hakutangaza msiba. Akasema kwenye nyumba ya nabii hakuna msiba. Akamwambia mme wake, niletee punda. Zamani walikuwa wanasafiri kwa punda. Punda wakaja, akamwambia mtumishi, piga moto. Anakwenda mpaka kwa Elisha, akamwambia mtumishi wa Mungu, nilikwambia usiniambie uongo, mwanangu akakata roho. Bwana asifiwe. Lakini mtoto alipokufa, yule mama alifanyaje? Alimbeba yule maiti akaenda kuilaza kwenye kitanda. Anachorana nani? Anachorana nani? Anachorana nani? Anacholala nabii Elisha. Maana ni kitanda cha utumishi, ni biashara ya kitumishi, ni mradi wa kitumishi, kwa sababu unatoa sadaka za kitumishi. Elisha yupo, kitanda kipo. Elisha yupo, chumba kipo. Kinanena, sadaka inanena, sadaka inanena, sadaka inasema, sadaka inanena, sadaka inasema pale chumbani. Mtoto akarazwa. Elisha Akafuatwa. Alipofika mahali pale, akamwambia Mungu, huyu mwanamke ametutunza na ulimpa mtoto, naomba mtoto huyu uhai wake urejee. Na yule mtoto akafufuka. Hivi yule mama asingekuwa na mahusiano na upako ulioko juu ya Elisha, alikuwa anazika. Uhusiano wangu mimi na wewe ni upako nilionao kuja kwako. Kwa hiyo lazima kipawa kilichoko ndani mwangu sipaswi kufa nacho. Lazima umengenyue cha kwako, mengenyua cha kwako, mengenyua cha kwako, mengenyua cha kwako, kikusaidie kwenye mfumo wa maisha yako. Lakini ukiniona za kuleta, utachukua za kuleta, utaacha upako. Kwa kuna watu hawaelewi tumebeba nini sisi. Kwa kama huoni chochote kwa mtumishi wako, ondoka kwa mtumishi huyu. Si hauoni chochote. Sio sema tuna banana hapa, mna banana kwenda wapi? Kama mchungaji wako hakubariki, usilazimishi kukaa kwa mchungaji huyo. Ampokeaye mchungaji ampokea Yesu. Sasa wewe mchungaji umemreject, unatafuta nini kwenye kanisa la mchungaji huyo? Nenda kwa mchungaji mwingine. Naongea na wewe, hata kama mimi unaniona ninakuletea za kuleta, go ahead. Kuliko kukaa hapa unapoteza muda wakati umpendi mama mchungaji, unipendi mimi. Unatafuta nini? Kwa kukaa na mtu mnafiki ni mbaya sana. Hypocrisy ni wa nini? Kuna wengine wamepewa sauti za upole. Kama unatafuta mchungaji mwenye sauti ya upole, sio kama hii zito zito, yupo anapatikana. Na wenye sauti hizi hizi, by power by force, twende tunaenda. Kwa ukiingia huku mwanangu, kaza buti, safari tunaendelea. Umechoka tunaenda, umekwama tunasukuma twende. Hii ni kambi ya Waebrania. Sema amina kwa Yesu. Sema amina kwa Yesu. Kwa hiyo siwezi kupretendi. Nitakwenda jehanamu kwa kupretendi, siwezi. I am who I am. Tuna watu wengine kabisa anatembea hivi, toa mbombo, naambia tununu, kumbe hakuna cha tununu wala toa mbombo ndani. Yesu akasema nipe maji, mama anakataa. Na Yesu anakuomba maji, ana sababu. Anasema ungelijua ni karama gani inayokuomba maji, ungelitoa maji ili upokee maji ya uzima. Tambua kipawa kilichokuwa mchungaji. Uwezi ukampenda mchungaji ukamchukia mama mchungaji, umepotea. Yaani wewe umpendi mke wangu na ni mama mchungaji wangu, ndiye anayeniombea mimi leo nasimama hapa, halafu umpendi, halafu na mimi nikupende. Tutakuwa tunapotezana maboya hapa. Yaani mimi nene nyumbani ni nyimwe chakula kule kwa sababu yako wewe. Kwa sababu nyingine au lengo lingine la nne, si ndio? Ni kujifungulia mlango wa utajiri udumuo toka kwa Mungu aliye hai kupitia mtumishi uliyempa sadaka ya utumishi. Kuna utajiri. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi wa 24. Mwanamke mjane wa Sarepta. Biblia inasema kulikuwepo na njaa ndani ya mji. Eliya Mtishbi nabii akaenda Sarepta, Sarepta, Sarepta. Kule Sarepta Biblia inasema kulikuwepo na mwanamke. Bwana akamwambia nenda, kuna mwanamke kule nimeshamwandaa, atakulisha kwa mkate miaka 3 na miezi 6. Ampokeaye nabii atapokea thawabu ya nabii. Mathayo 10:41. Kwa Bwana akamwandaa mwanamke. Mithali 11:25, nafsi ya mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa. Ndani anasikia msukumo, anasikia msukumo, mnyweshe, mrishe huyu mtu wa Mungu. Ghafla mama anatembelewa na mtu wa Mungu. Akamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Elia Mtishbi, naomba maji ya kunywa. Mama akakimbia. Wakati anakimbia akamwambia hapana mama, naomba mkate. Elia hakutumwa maji, alimwambia kuna mkate. Kwa mama alipoambiwa mkate, mkate, akasema mtumishi wa Mungu, kama Mungu wako aishivyo, sina mkate, nina kibaba cha unga na kachupa kama mafuta, na okota kuni mbili tatu. Wafalme wa Pili 17 kuanzia mstari wa 10 hadi 24. Wafalme wa Kwanza 17, Wafalme wa Kwanza 17 10 hadi 24. Najiokotea kuni, naenda kutengeneza mkate nile na mwanangu, halafu Tufe. Kwa kumbe kuna watu wanajua maisha yao wanakoelekea ni kwenye kufa. Kuna watu mnajua biashara yenu inaenda kufa. Lakini leo nakuletea siri. Kama una biashara inakwenda kufa, una ndoa inakwenda kufa, una huduma inaenda kufa, tangaza mwezi wa 7 hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa, hakuna kufa. Biashara haitakufa, ndoa haitakufa, karama haitakufa, kipawa hakitakufa, kazi haitakufa. Horabasakaba. Sema amina kwa jina Yesu, hakuna kufa. Kuna watu watembea na majeneza. Huyu mama anatembea na jeneza. Tunapotoka kwenda kazini hatuendi kuhangaika, anayehangaika ni shetani. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Kufanya kazi ni baraka. Sasa inakuwaje baraka iwe mahangaiko? Acha wahangaike wengine, wewe hakuna kuhangaika. Watu wanakuambia umeenda wapi? Waambie nimeenda kazini. Mambo ya kusema naenda kuhangaika achana nayo. Umejenga nyumba, baada ya kusema nimejenga nyumba unasema nimejenga kibanda. Wewe umejenga kibanda, umekuwa mwana wa Israeli uko jangwani. Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi 18, utajenga nyumba nzuri hata kama ni chumba kimoja kizuri. Lakini umejenga nyumba unaita banda, unafanya biashara, unafanya kazi unaita mahangaiko. Sasa Mungu akufanyie nini? Kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Uonavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo kweli. Wewe mtu wa kuhangaika. Leo mimi nakataa mahangaiko. Leo nakataa mahangaiko. Leo nakataa mahangaiko kwa jina la Yesu. Sitahangaika, uzao wangu hautahangaika. Bwana anasema hata kama mvua haitakuwa chache, mwaka wa uchache wa mvua wewe hautahangaika. Mwaka wa uchache wa uchumi wewe hautahangaika. Mwaka wa uchache wa mapato wewe hautahangaika. Neno kuhangaika umelipata wapi? Kwa huyo mama anasema mimi nakula ugali nife. Eliya akamwambia mama, sikiliza maagizo. Wewe nenda toa mkate niletee. Ukishatoa mkate ukaniletea, I tell you, kwa sababu kufa kwako ni kwa sababu utakuwa na chakula. Nataka nikuambie pipa la unga halitapungua wala chupa ya mafuta haitapungua mpaka mvua itakaponyesha tena juu ya nchi. Yule mama akaliamini neno. Lakini kuna watu Mungu anawasemesha wanajizima data. Siku moja Mungu ananiambia toa sadaka. Toa sadaka ya utumishi, toa sadaka. Akaambiwa unamuona mtumishi wangu yule pale ana baridi, vua koti hilo nenda kamvishe. Sasa yule jamaa anamwangalia yule mtumishi. Mimi niko madhabahuni nimekaa hapa nasubiri kukaribishwa. Yule mtu anayeniambia ni yule mzee, kavaa koti. Asante. Nivue koti nimvishe koti wakati ana koti. Lakini swali lilikuja ndani ya moyo, nikikwambia uvue hilo koti lako ulilovaa, umvishe mtumishi wangu, unaweza? Kuna wengine hawamsikii Mungu, sisi wengine Mungu anatusaidia angalau tunasikia. Nikasema ndio. Kama vile najisemesha. Anasema mtumishi wangu yule, vua koti, vishe. Sasa nikakaa. Mchungaji anaendelea, tuna mgeni, nasubiri kukaribishwa. Nimeshaambiwa vua koti. Niliposema ndio, akasema hapana. Unajua maana ya koti? Nikasema hapana. Akamwambia gari lile ulilokuja nalo, Land Cruiser hiyo, mpe mzee. Wanyakyusa wanasema mbombo ngafu. Kaisikia ngafu ndani na sasa anayesema ni Mungu, na kweli Mungu namuelewa, lakini gari kaja mfano wa koti, kumbe anaongelea koti gari. Nilitafakari dakika mbili. Mungu akaniambia, unajikumbuka vizuri wewe? Nikapelekwa kijijini mwaka 80, 81, 82, 83. Nilikuwa nakaa kwa babu. Tunakaa nyumba moja na ndani kuna zizi la mbuzi. Chumba cha babu, chumba cha bibi, chumba chetu na chumba cha mbuzi. Kaambia Mungu nilikulinda. Ulikuwa unanuka kimbuzi mbuzi, sasa hivi unanuka kiperfume perfume. Kwenye chumba hicho hicho nimekikuta kipo na nyumba ipo, ila mbuzi ndio hawamo. Lakini zizi lipo. Nikamwambia kaka piga picha. Watu nikiwaambia nilikuwa nalala humu hawaelewi. Kuna watu tulikuwa sijui godoro. Leo na magodoro. Tumelalia ngozi, tumelalia majani. Unajishuka, unajifunika usiku, unajifunika mikono, sio shuka, shuka kutoka wapi? Wewe umezaliwa kwenye shuka. Shukuru Mungu. Umezaliwa kwenye godoro. Ndio maana unatota. Kwa Mungu akanipeleka haraka haraka. Nikasema, akaambia maisha yao nayakumbuka. Ni mimi niliyekutoa. Kama unataka kurudi kule kwenye kirugu, kwenye nyumba ya mbuzi, endelea na mambo yako. Ambia Baba yetu uliye mbinguni. Kwa Mungu Akikuonyesha alikokutoa, akakuonyesha sasa ulipo, mtu asiudharau wokovu wako. Mtu asiudharau wokovu wako. Hukuwa wakuwa hivi. Kuna wengine hapa mkipewa picha zenu za miaka 20 iliyopita unaikataa. Ambia wewe, usitiende matani hapa. Sio mimi, ni wewe. Mungu amekubadilisha. Ndio maana nasema nitakapokuwa nimewainua mioyo yenu isitukuke. Kwa kuna kitu Mungu atakusemesha, fanya kwa mtumishi, lakini kinauma. Sadaka inayouma ndiyo yenye baraka. Kutii ni shughuli nyingine. Nikatii. Niliposimama nikahubiri, nikamaliza, nikasema kuna kitu Mungu ameniambia naomba nikifanye. Nilipofanya kawa ndio turning point yangu. Nikisema turning point, kwa Kiha tunasema ekegaranjuro. Kwa Kiswahili turning point. Mgeuko. Mgeuko wa maisha, mgeuko wa baraka, mgeuko wa utumishi, turning point, ekegaranjuro. Kwa Mungu anaweza kuwekea turning point. Kwa yule mama alipoandaa ule mkate, alipoupokea nabii Elia kara, akamwambia mama, nenda pale pale ambako ulikuwa unasema hakuna kitu. Yule mama anakwenda Kariakoo, yule mama anakwenda kwenye pipa, yule mama anakwenda Mwanza, yule mama anaenda kwenye pipa, anakwenda Morogoro kwenye pipa lake, anakwenda Mbeya kwenye pipa lake, anaweka mkono, mwanangu, kitu kinaitika. Mwezi wa 7 kuna vitu vinaenda kuitika. Pale pale ambako ulikuwa upati unaenda kupata. Pale pale ambako ulikuwa huwezi kufuga unaenda kufuga. Pale pale ambako ulikuwa uthaminiwi unaenda kuthaminiwa. Akatia mkono. Yule mama anashangaa, unga umo. Akachota, anamina mafuta yaishi. Miaka 3 na miezi 6 yule mama kuishiwa. Pipa si kwamba lilijaa. Kila kichota utupe leo riziki yetu. Kila kichota utupe leo riziki yetu. Kila kichota utupe leo riziki yetu. Watu wanauliza, we mama, huna kazi, huna biashara inayoeleweka, unaishije mjini? Utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki yetu. Mwezi wa kwanza tupe riziki. Mwezi wa pili utupe leo. Jumatatu anakupa, Jumanne anakupa, Jumatano anakupa. Unasomesha, watu wanajiuliza kwa vitumbua hivi mtoto yuko chuo kikuu, utupe leo riziki yetu. Bwana akupe riziki leo. Kwa yule mama akapewa mkate wa kila siku. Na we Bwana ameniambia anakwenda kukupa mkate wa kila siku tokea kwenye kona ya sadaka ya utumishi. Ukilisha utalishwa, ukinywesha utanyweshwa. Utupe leo mkate wa kila siku. Kwa wengi tunakwama, hatuna mkate wa kila siku. Bwana ameniambia wafundishe watu na hapa mkate wa kila siku. Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Mungu akupe riziki za kila siku. Yule mama alikuwa na mashaka, anajua kwamba anakwenda kufa kwa sababu akitoa sadaka atakufa. Ukitoa sadaka utafilisika, ukitoa zaka sijui utafilisika. Maneno ya watu ya kwenye kanga yale. Mungu alichoniambia, aliniambia hawa watu nataka niwabariki, lakini wafundishe sadaka ya utumishi wa mtumishi. Mtakuwa mnaitoa kila mwisho wa mwezi. Kabla ya kwenda mwezi mwingine tunakuwa na sadaka ya mtumishi, sadaka ya utumishi ndani ya mtumishi. Sababu zake ni hizo. Kwa sisi kama hapa tutafanya hivyo. Mtumishi ni mchungaji wako. Mimi sio nabii wala mtume, mimi ni mchungaji. Kwa ampokeaye mchungaji atapata thawabu ya mchungaji. Na hiyo sadaka moja kwa moja inakwenda kwa mchungaji, sio ya kununua mfagio wala sabuni. Kwa ni sadaka ambayo kila mwezi tutakuwa tunaitoa kutegemeza utumishi wa mtumishi. Kwa hiyo sadaka nimeambiwa niifundishe. Niko Morogoro. Nilikuwa Morogoro kwenye semina wiki yote, ikiwa na mwalimu Mwakasega, anawasalimia sana. Anawasalimia sana. Pamoja na mama wanawasalimia sana. Kwa hiyo sadaka ya namna hii, nafikiri tuna miaka mingi, na Mungu anapoleta jambo kuna sababu. Mimi kila wakati nawaombea, na Mungu akinipa kona na kupeleka kwenye kona hiyo, Bwana nenda hapa, waambia watu waangalie hapo. Wasipoangalia hapo napita, wakupe, wakulishe, Wakupokee kama mtumishi, watapokea thawabu ya utumishi. Wengi wanakupokea kama mchungaji wa kanisa tu. Ukinipokea kama mchungaji, potelea mbali, umeliwa. Wangapi wamenielewa? Nipe maji ninywe. Yule mama kuandaliwa, alikwenda kuchota maji yake, akaambiwa toa maji. Kwa hii sadaka unasemeshwa kwa dharura na unaitoa kwa dharura, na kwa sababu ya dharura Mungu atakutendea muujiza wa dharura. Nasema utatendewa muujiza wa dharura. Inua mikono yako juu. Raka sakarama kosikaraba rimbo tokosika rika takasika rabash. Baba Mungu mtakatifu, hakuna kama wewe, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Siku ya leo nakushukuru. Ulichosema nikifundishe nimekifundisha, na ulichosema nikiseme nimekisema. Kwa sababu ya utumishi huu, wale watakao nipokea mimi kama mtumishi wao, wape kilichoko ndani mwangu kiingie kwa watu hawa. Yule mama alipotoa mkate ulionekana. Yule mama alipotoa maji ulionekana. Kwa Mshunami ulionekana. Kwa wale waliofadhili kazi yako Mungu uliwafadhili. Siku ya leo fadhili Bwana, katika jina la Yesu. Wote tuseme amina.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu.
Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sherim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.